Naitwa Eva Kombe, ni jirani wa Dida Huseni. Tumekuwa naye miaka karibu 30 hapa Ubungo. Wakati Dida anasoma alikuwa anakuja nyumbani anacheza na watoto wangu. Sasa kitu kinachonisikitisha, mwanangu amekufa, nimesikia, nimetoka mbali nikijua kabisa mwili wa marehemu utaletwa hapa nyumbani, kwa sababu dini ya Kiislamu sisi wanawake hatuziki, lakini sisi bibi zake tungeona basi hata lile jeneza tukamuona kweli mjukuu huyu, tukaomba dua pamoja, alafu akapelekwa. Sasa kumpeleka kule Upanga, Dida hajakulia Upanga, amekulia Ubungo, amesoma Ubungo, ameolewa Ubungo, harusi zake anaolewa hapa, tuko tunashirikiana na mama yake na kila mtu.
Kabisa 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 kabisa,
Sasa wanangu, nyie mmeona ni fair watu wa Ubungo, watu wa Ubungo, watu wa Ubungo wasije kumuona yule mjukuu. Yule ni mjukuu wetu, sio vizuri jamani. Ndio tunalalamika watu wa Ubungo wangemuona, kwa sababu sio wengi. Mi ni mzee, siwezi kwenda Upanga, siwezi kwenda kwenye msikiti wa Kiislamu, lakini jeneza lingepita tungeshukuru Mungu. Tunasema kweli mwenetu ameondoka, Mungu mrehemu, mpokee. Sasa hapa hakuna, mmetuletea vyombo, mkatuletea ubwabwa, tumekula, lakini mbona Dida hatujaona jeneza lake? Tunajuaje kama kafa?
kweli.
Poleni sana.
Asante. Tunajuaje kama Dida kafa?
Na ndio maana tukasema Wasafi wakazike wao.
Sio vizuri. Sisi ni wazee na tunaheshimu dini za watu. Dini za watu, wanawake hawaendi makaburini.
Leo tumebaki hapa tujamuona, tunamuona mtandao tu,
Tumebaki hapa hatujamuona Dida. Huyo Dida tunamuona ni Msugure.
mtandaoni kapostiwa kafa Dida, kafa Dida, ila kaka zake
Kafa Dida kweli?
Kubwa tamko la ndugu zake wameishatoa na sehemu ya kazi yake wametoa tamko kwamba Dida amefariki.
wapo.
Na pia familia yake wamepanga sehemu ya mazishi. Je, nyie mnakuwa kwa nini mnakuwa ni mpo tofauti na familia yake ambavyo wamepanga?
Sisi tuko tofauti, tofauti yake.
Mama maliza, afu nimjibu mwandishi wa habari.
Mimi ninakuomba hivi mwanangu, mimi nimemwona Dida akiwa mdogo mpaka amemaliza mpaka ameanza kazi. Ni watu wa Ubungo, tuko na yule mtoto kweli. Kama ndugu wamepanga, huyo ndugu aliyepanga ni yupi? Na tunamjua Abdalla, tunamjua na Huseni.
Alafu mwandishi wa habari, nataka nikuulize kitu kimoja. Huyo Dida wametutangazia amefariki. Wakati anaumwa Dida alisema kwamba nipelekeni nyumbani. Si aliletwa hapa Dida, bibi kumpokea?
Aliletwa hapa ndio akapelekwa hospitali.
Umeelewa eh? Bai Dida bai, jeneza linaondoka. Sio sisi unatukodishia kosta tukapande kwenye kosta na huku Dida tujamuona. Na sisi wadogo zake wa mtaani tumekuwa na Dida, amekuwa Dida, sisi ndo wadogo zake. Mimi kanipita miaka 12 Dida. Mdogo wangu 1 2 3 hivi na hivi. Leo hii Dida anakufa, mnampeleka tu kwenda kuzika. Sisi tunamuona mara mwisho ni wapi? Mtandaoni mnapoposti nyie kwamba Dida kapostiwa na Juma Lokole na Wasafi na nini ndo kwa heli, ila wakati anakuwa walimuona. Dua lililosomwa kwa Dida anaumwa, walisoma wapi? Wakati anaumwa Dida walisoma wapi? Dua walisoma kwa huyu, kwa huyu.
Na yote ni ujirani mama.
Na yote hayo tumekuwa naye sisi. Sisi hatuhitaji kula dada, sisi hatuhitaji kula, tunataka tu tumuone jeneza la Dida lile, bai basi.
Basi nyie kwa kuwa hili lishatokea, mnatakiwa mkunjue nafsi na ili yeye safari yake iwe nyepesi.
Na hilo kosa la hao kaka zake, na pia wale kaka zake wakipata matatizo watamkimbilia nani? Si jirani?
Jirani wa karibu.
Si jirani eh? Nyie waandishi habari mtamfuata? Wameumwa Dida, mlimfuata mwandishi wa habari? Si nyie mmekuta mtandaoni kwamba tayari kashakufa? Mliambiwa kwamba ameumwa wiki ngapi au mwezi mingapi? Au mliambiwa kwamba mmealikwa leo kwenye dua muende? Nyie mlialikwa kwenye dua la kumsomea Dida anaumwa?
Na hakuna tena mwandishi yoyote alokuja kwenye hilo dua.
Mlikuja? Si hamna. Sisi tuliambiwa si majirani kwamba Dida anaumwa, kafa jirani nani Dida, si tulitangaziwa majirani kwamba Dida kafa.
Na tulishiriki.
Si uongo kakangu, Dida kafa. Maana yake si tuliambiwa sisi majirani. Sasa nyie si mmekuja?
Leo hii eti mnamkimbilia Manara. Manara yeye ni nani? Manara yeye kafiwa.
Mume wa marehemu
Manara alikuwa mume wa marehemu. Nyie mlitakiwa sisi kwanza, sisi tumekaa wenzenu. Tunajua labda Dida litapita lile nani lake, anaenda kule analazwa mle. Mama yake kafa na miaka 2 dada. Si umeelewa? Kafia Iringa. Kwa nini hakumzika Iringa?
hapa na tumelala, tumeamka, tumezika.
Msiba umeletwa hapa. Na tumelala na tumemzika hapa hapa Dar es Salaam.
Mwandishi, mama yake Dida kafia Ulinga, wananchi wamesafirisha, wameleta hapa. Na hapa tumesimama, tumezika. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa tukusimamia mama yake kafa, Dida akaendelea na maisha yake. Sisi kinachotuumiza wakazi wa Ubungo ni kwamba Dida ni mkazi wa hapa. Mbaya zaidi, Dida hana roho hiyo aliyokuwa nazo wao. Wanasema marehemu akishakufa ndo wasema vizuri. Dida alikuwa muungwana, hata akikupita na gari anakufahamu kufahamu, atasimamisha gari aseme na wewe, atakusalimia. Dida kafa hapa. Sisi wakazi wa Ubungo tunachokitaka wangemleta, kwa sababu Waislamu washaosha, washamaliza kila kitu. Wangemleta, mwili wa marehemu unaingia, tunasoma dua zetu, anaenda makaburini, mchezo umeisha. Ila sisi wametukosea, na sio mimi walionikosea, wametukosea wazazi wetu kama hawa.
Wafikishe ndani.
Hawa ni wazazi wa Ubungo.
Waambie waandishi wa kaka,
Huyu mimi mama yangu, mara ya mwisho wako karibu, nyumba yao iko karibu na mama yangu.
waandishi
Wameomba dua, mama yangu akaamuru wajomba zangu, acha dua isome hapa.
kaka. Sasa sikieni, akipita kaka yake kimbilieni haraka kuja
Na dua imesomwa ya ugonjwa. Wasafi walijua, hao wengine walijua, lakini tumesoma dua ya ugonjwa, dua ya heri ya kumtakia kila heri, arudi kwenye maisha yake na maisha yaendelee.
Dida kwa umaarufu upi?
Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, kamchukua.
Dida ni maarufu
Sisi tulikuwa tunakitaka wamlete hapa, aingie tumuage tu, kila mtu atadu hivyo yani.
lakini wamuage angalau.